Mimi nikwambie tu, najua hili jambo litakuwa ni hatari kwangu, lakini siwezi kugairi hata siku moja. Lazima nilipe kisasi.
Kama unaliona hilo ni sawa, basi lifanye, na kama unaliona hilo sio sawa, basi achana nalo haraka sana. Mimi nilikuja tu kukupa pole na kukualika birthday ya mkuu.
Kuhusu birthday ya mkuu, mimi nalijua hilo. Na hapa ilipo nimetoka kumwagia maji sasa hivi.
Umetoka kumwagia maji? Una ujasiri gani wewe wa kufanya vitu kama hivyo kwa mkuu?
Leo ni siku yake ya kuzaliwa. Kwa hiyo ni jambo la kawaida tu.
Oh, basi vizuri. Mimi nilijua hauna taarifa na ndio maana nikaamua nipite ili mradi nije kukupa taarifa. Si unamjua mkuu, usipohudhuria tu jambo lake huwa anapenda kuyakuza mambo kuwa makubwa.
Asante kwa taarifa. Japo nilikuwa nalijua hilo. Basi sawa, tutaonana baadaye.
Haina shida, ila usikose kuhudhuria.
Sawa.
Oh, shemeji huyo. Habari yako?
Salama shemu. Vipi, hujapata taarifa yote kuhusu huyu mwenzio?
Hakuna taarifa yoyote niliyoipata shemeji yangu. Na right kama ningekuwa nimeipata ningekujulisha mapema sana.
Taarifa nilizokuwa nazo mimi kwamba yeye JK yupo Mafia. Kuna mambo yake huko kidogo anafuatilia.
Mafia?
Hizi taarifa nimepewa na Hamisi Kamanda. Maana amekuja mara kadhaa nyumbani kwangu kuja kuchukua hela ili amtumie JK. Na inavyoonekana huko aliko ana maisha magumu sana, maana amekuwa ni mtu wa kupiga vizinga kila siku.
Unataka kuniambia shemeji, Hamisi Kamanda anakuja nyumbani kwako na kuchukua pesa ili kumtumia JK?
Ndiyo, ameshakuja mara mbili nzima nyumbani na amechukua 15,000 15,000 kwa ajili ya kwenda kumtumia JK. Lakini pia amesema leo jioni atakuja ili nije niongee naye, maana hauwezi kuongea naye kwa njia ya kawaida mpaka uwe na WhatsApp.
Aha. Basi mimi nitajitahidi. Nijitahidi lengo nimpate Hamisi Kamanda niweze kuzungumza naye JK walau kidogo, kwa sababu mimi mwenyewe pia simpati hewani. Sasa unavyoniambia kuwa unazungumza naye, kwa hata mimi kidogo moyoni kwangu nakuwa nafarijika. Nitamtafuta leo.
Basi sawa shemeji, kikubwa tulichokuwa tunaomba ni uzima. Madhara yuko mzima, tunashukuru Mungu.
Ni kweli shemeji yangu. Hicho ndio kinachotakiwa kiwepo.
Haya.
Hivi huyu jamaa anatuchukuliaje sisi? Eh? Yaani anatuona sisi mafala, si ndio? Yaani sisi tuna matatizo, afu sehemu ya matatizo yetu sisi ndo anaona yeye kama shamba la kuvunia mpunga.
Ni wewe ndugu yangu unaopendaga kumwamini mtu. Mi siku ile nilikwambia yule sio mwana. Yule mwanaume tu. Wewe vuta picha. Siku ile kaja hapa kajifanya oh, shemeji ana matatizo, kachukua shilingi 15,000. Ukijumlisha na shilingi 30 ya kule 45 hiyo. Yule tapeli.
Sasa yule ameingia chuo cha kike. Eh? Yaani yule ameingia kwenye 18. Na sasa hivi kila tunapokutana naye yule tunaingia tudili naye.
Hapo kwenye kudili naye hapo. JK, kuwa mpole. Tula. Jifanye kama hujui hivi, yani kama kijatokea kitu hivi. Hata akija hapa, we mkaushie. Ipo siku atajichanganya, tutamkamata na ushahidi. Sio, unaelewa vizuri hapo?
Kwa hiyo una plani gani hapo?
Kaka yangu kwa kuzurura weye mpaka habari nzuri zinakupita.
Si kwamba nazurura, ila kama unavyoelewa hizi ni nyakati za birthday yangu. Hivyo basi nakuwa nazunguka mitaani, nionane na vijana, niwape mwaliko ili waje tusherehekee pamoja kama ilivyokuwa kawaida kwa kila mwaka.
Oh, kumbe ila tutafurahi sana siku ya birthday yako tukimwona birthday girl akiwa anakata keki anakulisha.
Dada bwana, yaani ni mtu ambaye huishi masihara. Ila sawa, kama ni swala la kuhusu birthday girl, huyo yupo na si mwingine bali ni Nasra. Nakuahidi siku hiyo tutakuwa naye ndani ya sherehe, na ndio siku hiyo hiyo ya kumtambulisha kwa wanachama wengine kwamba naye pia ni mwanachama mpya katika chama chetu cha wachawi.
Kaka, yule Nasra kwa wenge lake unataka unitambulishe kuwa mwanachama wa kichawi. Hapa tulipo tuna matatizo, uongeze tena matatizo.
Yaani kwa hilo wenge lake unalolisema ndio hilo hilo ambalo limenifanya kwamba nimchague. Inamaanisha kwamba kwa kutumia wenge hilo ukimfundisha uchawi atakuwa mfanyakazi bora kama alivyo Sabrina. Hebu niambie, ni habari gani hizo ulizokuwa unasema kwamba zinanipita?
Habari zilizokuwepo hapa ni kwamba Pasa amemuacha mkewe na mkewe amekuja hapa kunibembeleza mimi kuwa nikamwombee msamaha. Nikamweleza rudi nyumbani kwanza, nitakuombea msamaha taratibu.
Safi sana. Tena hongera kwa jibu hilo lilompa. Sasa naamini kabisa kwamba tutakuwa tunafanya mambo yetu kwa wakati. Na vile vile tatizo lilikuwa linatupata kwamba itakuwa vipi kuhusu Pasa na Masa limekwisha. Ni kwamba tutapanga vizuri kwamba huyo Pasa anamuoa vipi Masa. Mimi naamini hilo limekwisha.
Hakuna shida kaka, hilo limeisha. Kwa vile umepita nyumba nyingi kuwaalika, hili swala la Kanasla acha mimi nende nikamwalike, wewe unaweza ukapumzika.
Hapana, inabidi mimi mwenyewe nikamwalike, sio wewe.
Sawa, maana wanasema mapenzi hayaingiliwi.
Ni kweli kabisa, na sio kwamba mapenzi hayaingiliwi tu. Mapenzi ni upofu, mbele huoni. Mapenzi kikohozi, kuficha huwezi. Mapenzi upele, hukuni akapoa. Mwisho kabisa, mapenzi kovu ambalo halikuanzia kwenye kidonda. Acha nikapumzike ndani.
Professor, Professor, yeah, Professor, Professor, yeah, Professor, Professor.
Umefuata nini nyumbani kwangu?
Nimekuja kumwombea msamaha mkeo.
Umekuja kumwombea msamaha kama nani? Mshenga, baba mkwe au mjomba mke wangu? Wewe ndo chanzo cha matatizo yote. Ndoa yangu inapitia shida kwa sababu yako wewe. Afu leo bila aibu unakuja unasema umekuja kumwombea msamaha. Profesa, mimi nilikuwa nakuheshimu sana, lakini nimekuja kugundua kumbe wewe ni mpumbavu, tena hauna akili.
Siwezi kukulaumu Pasa, kwa sababu haujui ulitendalo.
Wewe ndo ambaye hujui tendalo. Laiti kama ungekuwa unajua tendalo, sehemu ambayo umeharibu wala usingethubutu kurudi tena na kuja kujifanya unataka kurekebisha. Wewe ndo umesababisha yote haya. Unawezaje kumwambia mke wangu kuwa babangu ni mchawi? Unajua babangu mimi amehangaika na mimi kiasi gani? Unajua mimi nimeteseka kiasi gani? Babangu alikuwa pamoja nami tangu nikiwa mdogo. Mama yangu amenikimbia nikiwa mdogo sana. Baba amehangaika, amenilea. Laiti kama angekuwa ni mchawi, alishindwa kuniroga kipindi niko mdogo na shindwa kujitetea, aje kuniroga sasa hivi nimekuwa mtu mzima. Profesa, unafikiria unachokiongea kweli? Unazungumza tu babangu ni mchawi. Mchawi?
Kweli babako ni mchawi, na muda si mrefu Utakuja kuhakikisha hilo.
Bado nakumbuka ulivyonisaidia nilipokuwa naumwa. Na hiyo imebakisha chembe ndogo sana ya heshima juu yako. Na kuomba uondoke kabla ya hiyo heshima iliyokuwepo haijaisha. Ondoka Profesa. Jinga mmoja.
Nimekutongoza, umeenda kumwambia kaka yako. Haya ni mambo ya kitoto. Sio mtu mzima kama wewe.
Hivi uko sawa kweli? Ni akili zako au unavuta bangi? Maana maneno mengine unayoongea sikuelewi.
Ni akili zangu kabisa. Ni mimi hapa handsome boy. Hit crushing. Vipi mrembo? Tunaweza kwenda ghetto? Ina maana haya yote ulikuwa unafanya wewe?
Mimi ndio nilikuwa nayafanya haya yote.
Kwa nini ulikuwa unatumia sura yangu ili kucheza na akili ya shangazi?
Nilikuwa natumia sura yako kwa shangazi kwa ajili ya kuvunja uaminifu kwa mkuu. Na kwenye hilo nimeshafanikiwa. Kwa sasa mkuu ananiamini mimi kuliko hata dada yake.
Hakika wewe ni genius. Na unajua fika sasa hivi ni birthday ya mkuu. Una plani gani ili tucheze na akili yake?
Plani niliyokuwa nayo kwa sasa kwa ajili ya kumchanganya akili mkuu ni kwa mwanae Pasa. Na kwa kuwa kwa sasa hivi yuko mbali na mkewe na ameshagombana na profesa, hivyo itakuwa ni rahisi sana kucheza na akili yake.
Kucheza na akili ya Pasa kivipi?
Tulia Panjuani, mimi ndo master plan.
Basi sawa master plan. Wacha mimi niondoke. Ila utakachopata chochote utanijulisha mapema ili tujue tunaanza wapi.
Sawa, hakuna shida.
Umefuata nini hapa?
Nimekuja kuwasalimia.
Kijana, najua wewe ndo sababu ya mdogo wangu hataki kwenda chuo. Nasemaje? Kuanzia leo sitaki tena nikuone unakanyaga katika nyumba yangu. Na kingine, sitaki nikuone na mdogo wangu popote pale. Narudia tena, sitaki nikuone na mdogo wangu popote pale. Na ikaja nikakukuta naye, nitakufanya kitu ambacho hutokuja kusahau katika maisha yako yote. Potea.
Dada, kwa nini umemfokea yule kaka wa watu?
Hujapenda mimi kumfokea bwanako, sio?
Mimi nimeshakwambia yule sio bwana wangu, ni rafiki yangu na sijapenda ulivyomfokea.
Alafu Sabrina, hapa nyumbani kwangu mimi sio guest. Kama umependana na wewe bwana wako, basi mwambie akapange chumba. Kashindwa kupanga chumba, mwambie atafute lodge. Na sio kumleta hapa nyumbani kwangu. Unaweza kuniambia alifuata nini hapa? Naongea na wewe. Isitoshe, yani mimi natoa pesa yangu ya matumizi. Wewe unakaa unakula na wewe bwana wako, si ndio? Hivyo mtoto una akili wewe? Unanionaje mimi eti? Dawa yako inachemka.
Hodi kwa mrembo mrembeka, muumbwa muumbika, namaanisha mrembo wangu Zamida.
Hivyo mzee, nikwambie mara ngapi mimi sio mrembo wako? Au unavyojisikia tu vyovyote unaniita? Iwe mwanzo na mwisho leo. Mimi sio mrembo wako na haitokuja kutokea.
Tuliza ukali, ila sishangai, maana watu wenye hali hizo za ujauzito mara nyingi mnakuwa wakali, lakini naamini atakwisha. Tulipita hilo kwanza. Kilichonileta leo ni siku yangu ya kuzaliwa. Kule Ulaya tunaita birthday. Na ndani ya siku hiyo inahitajika apatikane birthday girl au tumuite birthday queen. Na nilimteua ni wewe mrembo wangu. Zaidi ya hapo kuna zawadi ambayo ndio nataka uje nayo. Hii hapa. Ndio hiyo. Siku zote ukipendwa penda, utakuja penda usipendwe. Na ukiitwa itika, kwani utakuja kuitika kabla hujaitwa. Mida.
Kwani hii ni sare ya aina gani? Ina maana hiyo siku ya birthday watu ndio wanavaa nguo nyekundu hivi?
Hamisi! Hamisi!
Au atakuwa ametoka nini?
Anazaje kutoka afu akaacha mlango wazi? Au yuko ndani amelala? Ngoja nimcheki. Hayupo.
Lakini mimi nadhani atakuwa hajaenda mbali. Usiona mlango uko wazi.
Unakuwaje wazee?
Siasa. Mimi nafikiri sisi twende hapo baadaye turudi.
O JK. Chite. Chite. JK. Ha. Ina maana mnisikii au ndo mnaniletea dharau wanangu? Hizi dharau hizi.
Samahani sana Panjuani. Mimi mwenyewe sijapenda kabisa dada yangu alichokufanyia. Na najua kuwa na wewe umechukia.
Hapana Sabina, sijachukia dada yako kunifokea. Ipo sahihi kabisa. Dada yoyote yule hawezi kukubali mdogo wake akaharibikiwa. Kwa akiona kuna jambo baya lolote lazima afokee.
Basi sawa Panjuani, ila kuna plani nimeipata kuhusiana na mkuu.
Plani ipi hiyo?
Plani nyingine niliyoipata ni kutumia sura ya mkuu kama nilivyotumia sura yako kwa shangazi kwa ajili ya kupandikiza chuki kwa kila mtu. Watu wamuone mkuu ni mtu mbaya.
Oh, hilo ni wazo zuri. Kwa tunaanza na nani?
Professor, Professor, yeah, Professor, Professor, yeah, Professor.
Chite na JK.